Siku chache tu baada ya Wizara ya Fedha kuandikia barua mahakama kwamba wapunguze gharama ya matumizi yao, kwani wizara hiyo ilinuia kupunguza fedha zao kwa takriban bilioni 3.3.
Judiciary on Friday.
Msajili wa mahakama Anne Amadi hii leo ametaja kuwa iwapo agizo hilo litafuatwa, basi shughuli za mahakama zitasitishwa, zikiwemo kusikiza kesi yoyote ifikiapo Februari mwaka ujao.
We've had a problem of, currently we have 10 magistrates at Milimani dealing with anti-corruption cases. The idea was to increase that number. And so when we acquired Forodha House from KRA, we began to refurbish it so that then we could facilitate more magistrates to move to that unit.
Hata hivyo, kamati ya sheria katika bunge la Senate linaloongozwa na seneta wa Nandi Samson Cherargei ameahidi kwamba itafanya lolote iwezekanavyo kuwaunga mkono baada ya Amadi kuwataka kuwasihi wenzao wa bunge la kitaifa kutopitisha bajeti hiyo iliyofaidi mahakama ifikiapo bunge la kitaifa.
You better start closing the anti-corruption courts so that the national executive can be serious. Just close anti-corruption court. Just listen to the priority of Wanjiku cases.
Hata hivyo, seneta wa Makueni Mutula Kilonzo Jr. amehimiza mahakama kuwa tayari kufunga mahakama mbalimbali iwapo ombi lao litafutiliwa mbali.
Find a place where he can give what is called a state of the judiciary.
Bajeti ya ziada iliyofikishwa mbele ya bunge la kitaifa wiki iliyopita linanuia kupunguza bajeti ya mahakama kwa takriban bilioni 3.3 kutoka bilioni 18 wanalokabidhiwa. Wiki chache tu baada ya jaji mkuu David Maraga kutaka serikali kukoma kuingilia shughuli za mahakama. Uhuru wa mahakama sasa uko kwenye mizani, huku nipe nikupe ikiendelea. Swala ni je, uhuru wa mahakama nchini umedondwa dondwa? Angela Cheror, K24, katika majengo ya bunge Nairobi.